Na hizo zilikuwa ni kasumba za wale walianzilisha taifa. Wapwani wavivu, sijui Wajaluo watakukojolea, sijui wale wengine nazi kuanguka, wajue wale sijui wale Waluya watu wa kufanya kazi majumbani na geti, wale Wakamba wakasema juu wakina mama wenu, sijui wale, kila mtu akawekwa kasumba, negative stereotypes. Sisi tunajua biashara, sisi tukiona mbesha sisi tunafanya tunapata. Hata mimi nikiona mbesha siku hizi na roho, wacheni bwana. Wewe kazi yako ni kwenda kulima kwa serikali. Siku procurement imekauka, wasema uchumi umeenda ubaya. Uchumi haijaenda vibaya, uchumi uliupeleka wewe pabaya. Wewe sasa huna procurement opportunities, ndio umekosa fikra na maarifa ya kujiendeleza. Utajiri wa kwenda katika serikali, kutumia fursa ya serikali kujipatia kandarasi za serikali. Brainless. Haina akili. Who cannot do that? Nani anaweza kushindwa kufanya hiyo Mulinge? Nani? Ati wewe unakuwa mfanyibiashara, kazi yako ni kulemea taasisi ya serikali, kuilima na kuiwinda. Ati alafu mimi ni tajiri, unatupigia mbinja. Wewe wacha bwana. Eh? So wale wote wanaolalamika, na wajua mimi nawaona hii Nairobi wanakaa hoteli wakinywa wine wakijaribu watu kutupangia. Ni kwa vile procurement opportunities zao zimeisha. Hakuna. Sasa procurement za Kenya wote, na sasa tunaweka katika EGP, e-government procurement. Pambana na Wakenya ndani ya e-government. May the best man or woman win. Tunaleta usawa katika hii taifa letu. Sasa acha niwaambie kitu. Nikiwaambia sisi watu wa pwani, sisi pia na kura zetu ambazo labda zinakaribiana na za jamii ya Wakamba, tumejipanga. Nyinyi mmekwenda Wiper, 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 kumbe mnajifuta tu. Wiper, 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 mnajitoa taratibu. Taratibu. Wakamba walikuwa wamezoea serikali bwana. Kina Mulu Mutisya, majenerali wakubwa wakubwa, mawaziri wakubwa wakubwa. Leo jamaa anakaa kwa barabara ati anaongojea revolution ya Gen Z. Gen Z wanajua pia ile kitu tunafanya. Wanajua kiongozi. Mimi nimekusoma nikiwa high school, primary school. 1983 Kalonzo akianza uwaziri ama siasa, mimi nilikuwa standard 2. Yes. Nimeng'ang'ana. Sasa mimi niko kwa serikali, yeye yuko kwa barabara. Hey, wacha mchezo bwana. Maarifa. Maarifa. Mimi nikiangalia ile serikali ya William Ruto kidogo nimetoa ushauri hapa na pale. Tumeona maspika, tuko na mawaziri, tuko na majenerali katika jeshi, ma lieutenant general tena sio hivi hivi tu, ma major general katika idara za usalama tuko, ma board member, ma chairman wa maboard, na ni utumizi wa maarifa. Sometimes ya kimaisha, wacha kutumia nguvu mingi, tumia maarifa. There's a time to work hard and a time to work smart. Sasa nyinyi Wakamba na sisi lazima we work smart. Wajua nyinyi na sisi tuko na tabia moja ambaye sijui ni tabia nzuri ama mbaya. Tunasemekana kama nyinyi, oh, Wakamba watu wazuri, watulivu, wako loyal, wanakubali wageni, hawana ubaya, hawana kashfa, hawaibii mtu, hawanyang'anyi mtu. Sasa hiyo sijui ni sifa nzuri ama sifa mbaya. Maana hata sisi tunaambiwa hivyo hivyo. Ah, wapwani wenyewe watulivu, hawatukani mtu, wamekaa salama, wamekaa hawana ubaya kama Wakamba wenyewe. Alafu wabaya wanatulima. Hey, wache. Na sisi kidogo sasa tuongeze network.
Sasa sisi pia kidogo kidogo ukitupiga kumbo na sisi tutakupiga ile bila ya kuonekana. Na vile watu watuamini sisi ni watu wazuri, tambia tukumpiga bwana. Wajua kwa ni mtu mzuri, ukipiga mtu kisukusuku, ukienda ukisema ah, Mulinge Musili anipiga kisukusuku, amwambia ah, watu wasema wewe acha kumsingizia Musili bwana. Musili hapigi watu. Sasa sisi pia tutumie visukusuku kidogo. Lakini ile kitu ambayo mimi nataka kuambia, ambayo nyinyi mmetambua ndio mkaja kwa William Ruto, mumeelewa kwamba Kalonzo hakuna mahali anaenda. Nadhani mimi niwazungumzie kama jamii ya Wakamba. Mkiwa na mtu aki overstay ile fursa na nafasi yake ya kimaisha, anaathiri kizazi kinachokuja. You become counterproductive. Sasa nyinyi mwataka mufikirie pale wakati Ruto anaondoka kwa mapenzi ya Mungu 2032, ni kwa ajili ya Kalonzo amezuia hiyo fursa na nafasi kwa muda mrefu. Ni jamii Mkamba gani atakuwa katika meza akiweza kupambana ama kuhesabika ama kutajika ama kuweza kuhesabika? Manake mimi najua wapwani watakuwa watatu wanne, wanasemekana ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Rift Valley itakuwa wengine watatu wanne. Huku upande wa Mount Kenya wako na Kindiki, upande ule sijui wako na nani. Lakini nyinyi mumeacha mtu mmoja amekaa muda mrefu. Kila election wanawaambia sijui itakuwa election nyingine. Maanake nasikia kuna superstition kwamba yeye siku moja sijui aliweza kupambana na mamba sijui, kwa hivyo ana nguvu za uchawi sijui nini. Sasa mnaogopa mkimuona. Mimi nilimuona hakuna kitu ilifanyika, na nikamwambia mimi natoka Wiper naenda serikali. Kwa hivyo lazima tujipange, na hatusemi mkisema mnataka jamii ya Wakamba itambulike, haijamaanisha mnataka mwingine adhulumiwe. Mnataka tu nafasi yenu, ili tuje kama Kenya tujikae kwa pamoja, tuweze kupanga Kenya kwa pamoja. Kwa nini tunarudi tunafanya hivi? Mkoloni alileta ile sera mlipokuwa skuli mkisoma history, mule ambaye alileta sera ya divide and rule. Sera ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni unite and rule, kuregesha watu katika kiti kimoja. Na hapo hapo pia mumeona siku hizi rais amejitolea muhanga Afrika nzima na ulimwenguni. Tumejua sisi wa Afrika ni jamii moja, tumegawanywa na mipaka ya wakoloni. Lazima tuwe na ushirikiano na Uganda na Tanzania na Sudan, South Sudan na Somalia na majirani wetu wengine, na tufike hata huko kusini, South Africa, magharibi amna mashariki, kwa Nigeria na kwingine kote. Maanake Mwafrika akishikana watatisha kiulimwengu. Sisi tuko na rasilimali ambazo mabeberu wa kisasa wanazipapia, na dola zetu za Afrika zimekaa zikiwa maskini. Ndio juzi rais akawaambia edha waheshimu nchi ya 54 za Waafrika ama tujitoe katika muungano wa kiutaifa. Watoto wenu mwatie fikra na kasumba kwamba wao ni Waafrika, kwamba sisi ni Waafrika na hakuna ngozi yoyote itakayeweza kutudhulumu, na wao si hawako chini ya mtu kwa ajili ya rangi ya ngozi zao. Kwamba sisi pia ulimwenguni tuko na heshima, na sisi si wale wa zamani waliokuwa wakitudhulumu na wakitudhalilisha. Sisi sasa pia katika jamii zetu watu wamesoma, wako Wakamba wamesoma Harvard, wako Wakamba wamesoma Nairobi University, wako na mascientist katika kila jamii, na Waafrika wakubwa wakubwa waliobobea katika masala ya kitaaluma na masala mengine ya kiulimwengu. Kwa hivyo tuwe tushikane kama bara moja la Afrika. So mkiona nyinyi vision yetu Hatuwezi sisi tukajaribu kushikanisha Waafrika kwa pamoja wakati huku chini hatujaweza kujishikanisha katika jamii zetu ndogo ndogo. Wazungu wameshikana, wanajiita European Union. Sisi tunatengana, sijui vinchi vidogo vidogo, kila mmoja alimana na hawana rasilimali, zinaendelea katika umaskini. Wacha mimi nitakwama hapo kwa haya masala yetu ya sera zetu za UDA. Kwa hiyo nataka mjue hamuji tu katika chama ambacho hakina maarifa. Mnakuja katika chama ambacho kimepanga awamu ya kwanza, kimepanga awamu ya pili, imepanga two term, two term, imepanga katika miaka 20, miaka 30, miaka 50. Ndio hii beta. Tupendue hali za kimaisha. Watoto wenu pia waweze kutawala hii nchi, wawe na rasilimali kama wengine. Nayo tuimarishe hali zetu za afya. Tuhakikishe kila mtoto amepata fursa ya kusoma na kupata ile elimu ambayo iko na daraja ya juu. Kwa hivyo mimi na wengine wote ambao tumeshirikiana ndani ya UDA ni kuhakikisha hayo maendeleo tumeweza kuyazingatia. Sisi niwaambia wale watu waliokuwa wametulemea, sisi si wale wa zamani. Kuna nyimbo moja ya Wakristo ya gospel yasema sisi ni wale ni wale tuliobarikiwa na Mungu. Mlifikiria nyinyi ndio miungu. Watu sasa wako, sisi ni wale, sio wale. Mlikuwa mkichukua wazee wetu mkiwatezesha ngoma, ati sijui nyinyi mnapenda sana pwani, mkenda muwekewe sengenya ni sijui nini, watu wawakatishie. Unless sasa hivi ukitaka kukatishiwa toa pesa. Lipa. Hakuna tena ile ujinga. Hakuna tena. Wakisema muwe wakali bwana. Wacheni hiyo tabia sijui oh nyinyi watu wa kupenda watu sijui nini, alafu wengine wakali, mkikaa mkiondoka katika meza wanasema nyinyi hamjui hii Wakamba hii ni watu wa hivi hivi. Mimi najua, nimekuwa katika hizi siasa miaka mingi pia. Japokuwa sasa ndio naingia uzeeni, nilikuwa hapo kijana, it was a learning curve. Nimeona vile mambo inaenda. Na mimi kusema ukweli, na sisemi kwa ajili niko hapa, wale wanaonijua wajua mimi niko na roho ya imani na huruma sana na jamii ya Wakamba. Maana nilipokuwa Secretary General wa Wiper na nilipokuwa natafuta kiti cha uongozi ndani ya university, walioniunga mkono zaidi wakati huo na wakati wangu wa pili wa siasa ilikuwa ni jamii ya Wakamba. Na hakuna katika kama jamii hakuna Mkamba alinikosea mimi. Ni mtu mmoja alijikosea. Kwa kukaa kule sisi tuko ndani. Mimi nawaambia wewe Mary, si umekalia kiti kidogo cha commissioner. Msiwe wachoyo. Mimi hivi sasa mtu akija sisi tunasogea, tunaambia kaa. Alafu mwanzo unaanza mwanzo unakaa katika paja la huyu mmoja alafu unajilazimisha. Hii serikali haiwezi ja. Songea mwenzako aingie. Tuingie huko, tulimane huko mpaka ikifika point hema imekuwa ndogo, tutajenga mpya. Lakini hakuna kutoka, tuingie humo ndani. Umeona vile kina Mbadi wameingia? Au kina Mbadi watatoka mwisho kwa hiyo hema. Hawezi toka. Watu walikuwa kila siku wako barabarani. Walikuwa kila siku wako maandamano. Siku hizi ukisikia maandamano unaisikia iko mahali fulani ya Kenya. Waweka sufuria kwa kichwa. Si unaona ndugu zetu wale wa Nyanza wanafanya nini? Wako wanaye analeta, siku juzi watu walipiga kelele ati hawataki nuclear plant kule Mombasa. Si Wandayi amepeleka Siaya? Si mnajua hivyo? Si ni mtu tu wanajiita wakereketwa. Wakaleta hamasa. Mjaluo mmoja akaambia, tell your people there is nothing wrong with nuclear power. Sasa wakachukua kule. Hapa kuna wakereketwa warongo wakaenda sijui nini. Sisi kwa nini serikali ya wazimu tutaweka nuclear plant iripuke? Ni ule ujinga tu wa watu wanajiita wakereketwa wengine. Hawana mwelekeo, wanapinga kwa ajili watu wanapinga. Wameipeleka huko.
Mambo mingi unaangalia, unaona wanapanga. Unaangalia Joho anapanga. Ukiangalia Wandayi anapanga. Wamefurahi. Serikali, hata Junet tunaona siku hizi akiongea, hata sura imeng'ara. Amua, unajua unaweza kuona ile sura iko na gloss. Sasa nyinyi wakati watu wameingia humo ndani, nyinyi mbona mnakaa kwa barabara bwana? Na mimi nimeshukuru sana mmekuja hapa ndani. Na nyinyi ndio wale mlitangulia, wenzenu pia watakuja. Tunataka hii wakati hii election mfunge hii, tuingie zote ndani ya UDA. Hata nimeomba wenzetu wako katika vyama vingine lakini wanaunga William Ruto mkono. Hichi chama cha UDA fikra yake na mipangilio yake ni kudumu kwa miaka mingi. Chama kimoja cha Wiper kitakupa kidogo, kitakupa viti vinne vitano. Wewe kila siku utakuwa ukirudi Ukambani useme tumeonewa, tumetolewa, tumefanyiwa hivi. Lakini ukikaa ndani ya hili jichama laitwa UDA, hapo hapo si unanipata mimi? Hapo hapo si unampata Aaron Cheruiyot? Si hapo ndio yuko Kindiki? Si hapo ndio yuko Kimani? Si hapo ndio yuko Cecily? Si hapo ndio yuko Kawaya? Si hapo ndio wako viongozi kama kina Nyakundi na Osoro? Si hapo ndio wanakaa chini wanasema huyu anatosha, tumpe huyu. Utaenda kusema ati na chama chako ati kama vile watu wanamwambia Matiang'i ati enda kafunge kawaeke wanaitwaje Wakisii kwa kikapu, alafu ati uje uongee. Sisi tunasema kikapu ni kimoja. Ingia ndani ya kikapu wewe mwenyewe, alafu ujipange ndani ya hicho kikapu. Kwa hayo mengi, nimepata maombi kama matatu. Ushirika, partnership is guaranteed. Mulili, hakikisha partnership yetu na jamii ya Wakamba ndani ya Nairobi na Kenya nzima ni ya kudumu na ya karibu. Hata huyu special advisor yangu kutoka Tharaka Nithi, wajua inasemekana nyinyi wa Tharaka mmekaribiana sana na Wakamba. Kila siku ananikumbusha bibi yake ni Mkamba. So hata mambo ya Wakamba yamekuwa streamlined ndani ya ofisi ya SG. Haezi andika. Wajua ukiwa na bibi usidanganywe na wanaume. Ukiwa na bibi maoni yake ni makali sana. Unasikiza, unasema hii jamii yao lazima niipange hapa. Haya mambo yao lazima tuyaangalie hapa. Haya, tuko yeye na so tuwaeke, tuwe na programs that are structured. Azma yako na kutakia heri Patrick Musili. Na ukweli wetu ni kuambia ujitenge ili umwachie Sax. Lakini hakuna shida, wewe pia ukitaka tutafanya nomination free and fair. Kwa hivyo kama yeye apite nomination, nyinyi mjiandikishe ndani ya UDA. Haya, kutambulika, recognition. Hichi chama founder member chairman ni Johnson Muthama. Na mimi namshukuru sana, ni mzee wa heshima na hekima. Yeye ndo alituleta wengi wetu ndani ya hii UDA. Wako vijana kina Kawaya, wako viongozi kina Mbai, wako viongozi kina Katile, wako viongozi kina Mary Mutinga, na sasa wengine wingi mpaka huyu Mulili. Mulili ni kiongozi, japokuwa anashirikia mambo ya pesa, fedha, lakini Mulili ni kiongozi. Na yeye nimemwambia vile nyinyi mmeambiwa mambo ya Kariobangi North, mimi nimemwambia yeye pia deliver Mumbini North. Iko by election huko Machakos. Kwa hivyo siku nyingine shika mmoja wawili, nenda nao mfanye hiyo campaign. Sisi hatuwezi kushindwa na watermelon. Kwa hivyo sisi tukienda hapo twende tujaribu, tufanye hiyo nini, hiyo by election. Na sisi tumefanya ushirika na ODM. Tumewaachia viti vingine na wao wamesema pia wasimamishi viti vingine. Sisi tunasimamisha Baringo Senate, tumesimamisha Mbeere North, tumesimamisha Banisa na katika uwaniaji wa bunge, na pia tumesimamisha Malava. Wao tumewaachia wasimamishe Unguja, tumewaachia wasimamishe Kasipul, Na tumewachia wasimamishe Magarini ili kuhakikisha zile nguvu zetu tunaziweka hapo mbeleni. Maana ukitumia risasi sasa, baadaye pia umemaliza nguvu zako fulani. Kwa hivyo huko mbele tutaweza kuwa, so kwa hivyo sisi tunawatambua zaidi. Na katika hiyo nitafikisha salamu zenu kwa mapenzi ya Mungu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, na pia nitafikisha hizo salamu kwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi na naibu wa rais tumetoka mbali sana. Unajua saa nyingine hii mambo ya power ni yule mtu umekuwa naye karibu na wewe. Ukiweka mtu wa mbali sana pia unaanza, eh? Mtu nimekuwa naye high school, nikakuwa naye university, tukakuwa class moja, tukatoka hapo tukafanya kazi pamoja, tukafanya kwa Ministry of Justice, yeye akiwa secretary wa cohesion, mimi nikiwa commissioner. Tukatoka hapo tukawa maseneta pamoja, tukaja UDA pamoja, yeye ni deputy president, mimi ni SG, mimi nitaweza sisi ni kuendelea na kuendelea. Tutaretire labda pamoja akishamaliza pia yeye wakati wake. So hayo ndio yale yako. So nitafikisha pia salamu zake, pia yeye ni muhitaji. Na nataka tumshikilie mkono hapo baada ya William Ruto kuondoka. Na kwa hivyo hii ya mwisho ni mambo ya UDA programs. Kuna zile za kupangwa na kuna zile za